E bana, mambo vipi? Uko fresh? Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy. Nipo na vijana ambao tunapiga nao story kuhusiana na msimu mpya, msimu wa tano wa Coke Studio Africa. Wana share experience zao na mikato kama hiyo, au sio? E bana, mko sawa? Mko fresh? Barida eh? Sawa. E bana, inakuwaje?
Iko poa aise.
Fresh?
Fresh.
Sawa, unafuatilia msimu wa tano wa Coke Studio Africa?
Yeah, nafuatilia.
Okay, tueleze kitu gani ambacho wewe unakipenda na kitu gani ambacho umegundua kwenye msimu wa tano wa Coke Studio Africa.
Kitu ambacho nakipenda mimi kwenye msimu huu wa tano wa Coke Studio Africa, kwanza walivyojiandaa, unajua wakati wanaingia kwenye stage, unakuta timu ambayo inacheza mziki kule iko vizuri, and napenda kitu ambacho kinanivutia ni wale madada ambao wanapita kama ni vocalist hivi ya wanapita, unakuta kama Rayvanny anaimba afu wanapita na sauti za chini zile. Yeah, kitu ambacho kimenivutia zaidi pia ni kumwona Rayvanny kwenye msimu huu wa Coke Studio Africa msimu wa tano ni kupiga cover ya DJ Tafinha ile inaitwa, yes, wa Angola, inaitwa Imperfecto, yeah.
Kama alivyokuchana, umejitambulisha, unaitwa nani?
Mtiga.
Oh yeah, sawa. Unatokea pande zipi Dar es Salaam?
Kawe Dar es Salaam.
Ya kibabe sana hiyo. Sawa. Eh bana, inakuwaje mzee?
What's that? I'm good, I'm good, I'm good. Naitwa Nixon, natokea pande za Mikocheni.
Oh yeah.
Oh yeah.
Unafuatilia msimu wa tano wa Coke Studio Africa?
Every day, kila siku ya Jumamosi lazima ni tune YouTube channel ya Coke Studio Africa niangalie show nzima, show zote ambazo zime happen.
Kwa unaangalia kila Jumamosi kwenye YouTube channel.
Yeah, ya Coke Studio Africa.
Experience gani ambayo wewe unaipata ukiwa unatazama, kitu gani ambacho umegundua?
Kitu ambacho nimekipenda cha kwanza, hawajatusahau wasanii, maproducer kutoka Tanzania hawajawasahau. Sasa mimi nilichokipenda zaidi kumwona Nahreel akifanya kitu fulani, yani kuwapokea wasanii ambao washatoka kufanya ngoma na kuwatengenezea kitu fulani, unajua. Kitu kingine nimependa Rayvanny alichokifanya kwenye kiki mpaka ule jamaa yule wa jamaa wa nani yule wa Angola, yani mpaka kumrespect kwamba jamaa ni noma. Kwa hiyo inawaunganisha wasanii kutoka nchi tofauti tofauti. Alafu kitu kingine nimependa, yeah, yani hivyo wanachanganya kwamba wanachukua msanii wa kiume na msanii wa kike kama vile Nandy wamemchukua pia the African Princess, unajua. Kwa hiyo hawajatusahau, yani nimependa. Kwa hiyo inatupa pia mwanga, inawafungulia milango wa wasanii kutoka Tanzania na wasanii wa nje pia kuona kwamba umuhimu wa wasanii wa Bongo kitu gani ambacho tunakifanya. Hivyo ndivyo experience yangu ambayo nimejifunza kutoka kwenye msimu mpya wa Coke Studio Africa.
Amezungumzia kuhusiana na Jumamosi. Jumamosi show inaonekana kupitia Clouds TV saa 12 jioni, lakini pia uko right katika YouTube baada ya show kuwa imeshapandishwa, imeonekana kwenye TV, baadaye washikaji pia wanaiweka katika YouTube, kwa unaweza kaangalia show nzima kama hivi sisi hapa tunaangalia ile part fupi tu ambayo ni Rayvanny na Jitafinya wa Angola walifanya. Kwa hiyo kwenye YouTube wanaweka show nzima kwa yule ambaye anataka kuangalia show nzima, lakini wanaweka zile part, zile vipande. Wanaweza wakachukua labda part tu ya Rayvanny peke yake, ya Jitafinya, ya Nandy kama ulivyosema. So uko right, baada ya show kuwa imeshaonekana Clouds TV saa 12 jioni kila Jumamosi, washikaji pia wanaiupload katika channel yao ya YouTube, yeah? Lakini ambacho umezungumzia wote, ambacho umezungumzia, mnazungumzia ile experience ya covers na unazungumzia fusion kwa wasanii wanakutana wa nchi mbili tofauti za Afrika, wanaenda na wanafanya cover tofauti. Umezungumzia Jitafinya na Rayvanny. Rayvanny alifanya Imperfecto ya Jitafinya wa Angola, alafu Jitafinya wa Angola akafanya Natafuta Kiki ya Rayvanny. Kwa hiyo wamebadilishana, wamefanya some sort of fusion fulani vya kinyama. Anyways, ebana, unaitwa nani? Barida, uko sawa?
Niko poa mzee, naitwa Allen.
Sawa sawa, tueleze experience yako ya msimu wa tano wa Coke Studio Africa, pia tuchane unatoka kipande gani Dar es Salaam na vitu gani ambavyo umegundua kwenye msimu huu.
Mi natokea pande za Tegeta Nyuki na experience ya msimu huu hapa naweza nikasema kwamba kuna vitu tofauti ambavyo nimeviona ambavyo vimenivutia mimi kuendelea kufuatilia zaidi. Nikianza na kolabo ya Izzo Business na Avril. Avril nilikuwa nimemisi sana baada ya muda mrefu nilikuwa sioni kwamba yuko katika ile hali yake, lakini katika Coke Studio nimeona ile energy ambayo naijua kutoka kwa Avril baada ya kupiga kolabo ya Kanjoni Kaja Mabata Mabata. The idea ya nyimbo kwanza ni tofauti na nyimbo zote ambazo zilipigwa Coke Studio kwa mimi nilivyoona, kwa sababu ilikuwa inatukumbusha vile vitu ambavyo tunavifanya kutoka watoto. Na kwa Kenya kule ule wimbo ile Kanjoni Kaja ile ni wanauimba toka wanakuwa, yani ni experience ya toka utotoni. Kwa hiyo nilipenda na nilipenda hizo alivyo i-connect Alivyoanza kuimba isee, ilikuwa very fantastic, kuitaja Mbeya, kuitaja Tanzania, nilipenda. Kitu kingine ambacho nimekipenda, wale wadada wa back vocals aisee wako poa sana. Na kitu kingine naweza nikasema instrumentals iko poa sana, wana vyombo vya kisasa zaidi. Kingine ambacho nimekipenda ni waimbaji kuconnect na wale mashabiki ambao wanakuwa pembeni, ambapo na wale mashabiki pia wanaleta vibe ambayo inamfanya msanii kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa experience niliyoipata ni hicho kwamba tunaweza tukafanya vitu yani hakuna mipaka kati ya msanii wa Kenya na Tanzania, wanaweza wakakaa na wakatoa bonge la dude.
Sawa, jamaa anachokifanya ambacho amezungumzia actually ni kitu cha kinaitwa throwback. So kwenye Coke Studio Africa msimu huu wa tano kuna kitu kinaitwa throwback, vile vitu ambavyo vya zamani vinamkutanisha msanii wa nchi fulani na msanii wa nchi fulani kutoka Afrika, wanakutana alafu wanafanya throwback, vitu ambavyo vinakuwa vina memories, kumbukumbu kutoka katika hizo nchi zao, wanavikutanisha na wanatoa mziki mmoja wa pamoja. So jamaa amezungumzia kuhusiana na throwback, yeah. E bana, we mambo vipi, unaitwa nani, unatoka kipande gani Dar es Salaam?
Mimi naitwa Sam, natokea kipande cha Buguruni. Experience yangu katika msimu mzima wa Coke Studio ni pale ambapo NYashinski alipoperform na Mafikizolo. Of course nilidhani kwamba NYashinski kashapotea muda mrefu kwenye game, lakini wameweza kumrudisha tena Coke Studio, wamemtambua. Nikaona kwamba hata wasanii wa zamani na wenyewe waweza kushangaa tukaona katika msimu wa Coke Studio bila shaka. Ya, ni huo tu.
So anazungumzia covers, kitu ambacho alikifanya Mafikizolo kufanya cover ya Malaika ya NYashinski, alafu NYashinski naye akafanya cover ya Mafikizolo ya Kona. Hicho ndo kitu ambacho kinatokea kwenye msimu huu wa tano wa Coke Studio Africa 2017. Yeah? Sasa nataka mnieleze nyie time yenu ya kuitazama Coke Studio, hivi vitu vyote ambavyo mmenieleza viko sawa. Huwa unaitazamia Coke Studio wapi? Huwa unakuwa kipande gani? Magetoni, home na washikaji na wana, au unatazama wapi mpaka kupata vitu kama hivyo ambavyo mmeniambia? Mmezungumza throwback, mmezungumza cover, mmezungumza kuhusiana na, sijamsikia mtu amezungumza kuhusiana na Big Break. Kuna mtu amezungumzia kuhusiana na BILL NASS, ulizungumzia NANDY, lakini NANDY haikuwa kwenye Big Break. Sawa, nitakuja kueleza pia kuhusiana na original pamoja na Big Break. Wewe unaitazamia wapi Coke Studio?
Mi mara nyingi Coke Studio huwa naiangalizia kwenye simu yangu nikiwa kwenye usafiri, maybe labda nimechoka. Kitu kingine kwenye PC yangu na connect wifi na naangalia Coke Studio kwenye big screen na enjoy. Kwa hiyo nikiwa nyumbani, nikiwa kwenye usafiri kokote, mimi napenda kuiangalia Coke Studio na najifunza vitu vingi na naona picha kubwa sana kuona wasanii wetu naona picha kubwa kwamba wasanii wetu watafika mbali.
Mi naweza nikasema kwamba napenda mziki. Kwa hiyo yani muda mwingi huwa natumia kuangalia vitu vipya. Na ninapoona kwamba Coke Studio wameingia katika msimu mpya lazima nifuatilie, kwa sababu lazima kuna magoma makali ambayo huwa yanatoka. Kwa hiyo mimi muda mwingi, muda wa jioni nikishamaliza kazi, lazima nitaanza kuperuzi katika YouTube channel yao kuanza kuangalia kitu gani kipya. Yeah.
Kwa mimi Coke Studio huwa napenda sana kuiangalia kupitia Clouds TV mara nyingi nikiwa home mida ya jioni, huwa stoki home na check Coke Studio, and nikitoka home nikiwa popote pale huwa napenda sana kupitia pitia kwenye YouTube channel ya Coke Studio Africa na kwenda kuangalia nini ambacho kimetokea, kwenda kuangalia mashup, ngoma kali ambazo zimepita kule kwenye Coke Studio Africa.
Mimi huwa naangalizia kusema kweli TV mimi sina. Ila waga naenda katika bar, naagiza kwa yangu ya baridi, nakaa mbele kabisa pale. Naambia nani manager pale bar anaweka wapi? Tune Clouds TV, then tunaangalia Coke Studio msimu mzima, kwa sababu sio mimi peke yangu ndo mshabiki wa Coke Studio. Wako na wengine pia ambao wanakuja pale bar tunaangalia nao yani.
Nimeipenda hii jamaa, yeye anasema huwa anaenda bar alafu anamuini yule meneja kwa kununua Coca-Cola jero tu, alafu anawini kile kijiji, wanakaa pale wanatazama Coke Studio. So washikaji wameshakuchana kuhusiana na jinsi ambavyo na wewe unaweza kuwa unaifuatilia na kutazama Coke Studio Africa. Ni kila Jumamosi saa 12 jioni kupitia Clouds TV na katika channel yao ya YouTube ambayo ni Coke Studio Africa. Ambacho kinatokea kama unakuwa umepitwa kutazama show za zilizopita, unaweza ukaenda katika channel yao ya YouTube ambayo ni Coke Studio Africa, unatazama show zote, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea, ambapo upo Unaenda unakutana na watu kibao. Sasa fasta fasta nataka mniambie washiriki gani watano ambao wapo katika msimu huu wa tano wa Coke Studio Africa, bila kujali wanatokea nchi gani, lakini tuwe sahihi, yeah? Washiriki gani watano ambao wapo katika msimu huu ambao wewe like, umefurahi kuwaona na kuna wengine bado wapo unatamani uje waone?
Washiriki ambao nimefurahi kuwaona kwenye msimu mpya wa Coke Studio Africa, wa kwanza ni BILL NASS, Bill Nenga. Nenga na nimefurahi kumuona. Msanii mwingine ni NANDY, nimefurahi kumuona. IZZO Business, ni kweli imekuwa surprise kwangu yani kumuona IZZO Business, kumuona kwenye msimu mpya wa Coke Studio. MAFIKIZOLO, mwingine ambaye sio msanii lakini ni producer ambaye namkubali na Real, kumuona kwenye msimu mpya wa Coke Studio Africa. Hao ndio ambao I'm so surprised na najivunia kuwaona kwenye msimu mpya wa Coke Studio Africa mwaka 2017.
Mimi msanii wa kwanza ni Avril, nilikuwa nimemisi sana na nimependa alikuwepo Coke Studio. Msanii wa pili ni Alikiba, aliua. Nilipenda kumuona Coke Studio, PATORANKING pia, Rayvanny, NYASHINSKI, IZZO Business, NANDY na wengine wengi ambao wametisha kwa msimu huu kweli.
Mimi kwa upande wangu wasanii ambao nimependa kuona kwenye msimu huu wa Coke Studio, wa kwanza ni ALIKIBA. ALIKIBA unajua ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwa hapa Bongo and kukutana na watu ambao East Africa na Africa wanakuwa wamekutana kwenye Coke Studio Africa ni kitu kizuri, nimependa. Pia nimependa kumwona BILL NASS kwenye msimu huu wa Coke Studio kwa sababu Nenga ni mtu ambaye ukiangalia anachokifanya sasa hivi huwezi kumwacha kabisa. Pia nimependa kumwona IZZO Business. Huyu jamaa ni jamaa mkongwe, lakini ni jamaa fulani hivi anafanya vitu vizuri sana kwenye game, hususan kwenye hip hop, watu wanamrespect. Kwa hiyo nimependa pia kumuona kule. Pia African Princess NANDY nimeenjoy kumuona ana vitu vyake tofauti yule dem. Kwa hiyo nimeenjoy sana kumuona kwenye Coke Studio Africa. Pia NYASHINSKI kutoka Kenya. Unajua huyu jamaa alipotea akarudi vizuri and Coke Studio akamuona wakamleta kwenye Coke Studio Africa 2017. Na mtu ambaye nimependa pia kuwaona, so actually ni kundi hili la nani SAUTI SOL kutoka Kenya. Nimeenjoy pia kuwaona kwenye Coke Studio Africa.
Mi kwa upande wangu mimi wasanii ambao nilofurahi kuona katika Coke Studio msimu huu kuna Rayvanny, NYASHINSKI, SAUTI SOL na Real, PATORANKING, ALIKIBA.
Yes, hawa ni washikaji ambao nimepiga nao story, umepata kufahamu kuhusiana na Coke Studio Africa 2017, wao jinsi wanavyoifuatilia, watu ambao wameshiriki mwaka huu, wamekupa zile experience, vitu gani ambavyo huwa vinatokea kwenye Coke Studio Africa na jinsi ambavyo wao wanaitazama show, wanaitazamia wapi, na wamekueleza kwamba wanatazama sometimes kwenye TV, wanaenda kwenye YouTube. Jamaa akatuambia kwamba huwa anaenda mpaka bar ananunua soda ya Coca-Cola, alafu anakikamata kile kijiji, anamuini manager wa bar kwa kununua soda ili amwambie aweke Clouds TV saa 12 jioni kila Jumamosi ili waangalie Coke Studio, na anasema sio peke yake, wanakuwa wengi. Kwa hiyo jamaa anakuwa anatengeneza kama kiela fulani hivi interesting, kitu kizuri iko. Cheza na mimi Instagram na kuuliza swali rahisi, ukipatia tunachekiana, unakuja unachukua zawadi yako, lakini lazima uwe unafuatilia msimu wa 5 wa Coke Studio Africa. So guys, Coke Studio Africa 2017 tunasemaje? Gundua muziki. That's right.